I will begin with you, sir. Songea hapa karibu tafadhali. Utueleze jina lako nani, alafu kutokana na ule mdahalo mzima ambao ulifanyika jana, wagombea wenza wanne wote walijitokeza katika ule mdahalo, ni nani alikufurahisha upande upi na nini?
Naitwa Mbao, ni taxi driver Nyeri. Nilifurahishwa na vile Martha Karua aliongea. Sijawahi kuona mama anaongea namna hiyo akiwa na nguvu. Hata aliongea mambo ya ufisadi. Ufisadi ndio imeharibu kila kitu kwenye hii nchi. Aliongea mzuri sana. Na ile mama mwingine ya Wajackoyah aliongea mzuri sana, akisema sio kupata bagi ati kuanze kuvuta, hapana, watu wanawekelea wengine. Nilifurahishwa na hiyo mjadala sana. Kwa hivyo hata Gachagua jana aliongea mzuri, hakuleta ile matusi amezoea. Nilimpatia 50%, Karua alipata 85, Wajackoyah ndio alipata 32. Yeah, na nilifurahishwa sana kwa maana tangu tuchukue uongozi hii mapresidenti, kutoka tuchukue nini hii kiti ya president, hatujawahi kusikia au kuona mama mwingine anaongea namna hiyo. Na I'm 100% yeye atakuwa vice president wa nchi na ataingia kwenye ile vitabu ya book record, hii record, Guinness Book of Record, kuwa mwanamke wa kwanza in Kenya kuwa vice president.
That's why I was telling you. Hiyo nini tulikuwa tumepanga hizo ni zote, na vile tulikuwa tumepanga hizo ni zote, si ndio maana ikaambia kina nani wa organize venye itaingia ndani na hawakuweza kuingia. Unaona sasa? Yes. Yeah. No. Huyo ni mdosi wangu bana.
Nimekupata leo. Malaya wewe, eh?
Huyo ni mdosi wangu.
Ati nini? Ati una adabu unapiga bwanangu simu, eh?
Huyo ni mdosi wangu, huyo ni mdosi wangu. Sasa unataka kunichomea CV kwa kazi.
Ati sijui kuoga. Malaya wewe, meno kama ya ngiri.
Huyo ni mdosi wangu. Ah. Hebu nipe phone.
Nakwambia kuanzia leo jua huyu mwanaume ameoa na ni wangu.
Huyo ni mdosi wangu. Unaniharibia job. Nakwambia unaniharibia job.
Ni wangu mimi na mwanamke wewe, eh?
Wewe unajua uelewi.
Yaani unakuja hapa unapiga, una adabu hata unapiga simu mchana, mchana mahali watu wanakuona.
Unaniharibia job. Mimi nakatazanga hii story ya usikii. Ah.
Hmm?
Sasa hii ni kunichomea CV.
Eh? Leo umepatikana.
Job inaisha, job inaisha. Sasa kwa nini unamalizia job?
Umepatikana leo. Wewe mwanaume hata una adabu, eh?
Huyo ni mdosi wangu, si uangalie hapo namba ni ya nani?
Hebu niangalie hivi alafu bado unanichezea.
Si uangalie angalia hapo namba ni ya nani? Angalia kwa hiyo phone number ni ya nani?
Sitaki kujua umemsave hivyo ndio niangalie malaya wewe.
Ah. Kaa nayo basi, kaa nayo.